Baba Levo amemshutumu Harmonize Konde Boy kutokana na kile ambacho amekifanya siku ya jana. Utakumbuka pia Harmonize alikuwa ni headliner kwenye performance ambayo ameifanya siku ya jana kwenye Yanga Day. Sasa Baba Levo yeye amemind kinoma yani na kusema kwamba Konde Boy ameharibu show yao au vipi? So kutokana na hiki ambacho amekiandika hapa, ameandika kwamba kuna msanii katuharibia siku ya wananchi, akaweka emoji kama hizo za kusikitika. Kumekuwa kuna hizo maneno ambazo zinatembea kupitia social media, kila mmoja akizungumza kwa nafasi yake kuhusiana na ile performance ambayo Harmonize ameifanya pale kwa Mkapa, kilele cha siku ya wananchi, ambapo ilikuwa ni siku ya jana Jumapili au vipi bana? So tofauti na kile ambacho kilizungumzwa zaidi kwenye ratiba, lakini pia performance inaonekana kama haikuwa nzuri, hasa kwa headliner kama Harmonize. Maandalizi unaelewa vizuri, mpangilio wa ngoma, namna pia alivyovaa, the way ambavyo amefika kwenye stage. So Baba Levo pia pamoja na kuandika na hiyo akazungumza kwamba bange tupu au vipi? Huyu anasema bange bange tupu, halafu ni mtu mzima yani. Huyu anasema Harmonize kiukweli ametuharibia tamasha letu. Of course nadhani sasa hivi waangalie nafasi nyingine ama msanii mwingine ambaye anafanya vitu vikubwa zaidi ya Harmonize. Huyu anasema sema anazingua, bora Marioo angekuwa wa mwisho. Huyu anasema Baba Levo unashangaa shangaa tu na pua lako au vipi? Kuna posti ambayo Konde Boy pia ameiweka hapa, nitakuwekea pia vile ambavyo naye amemchana Baba Levo au vipi? Huyu anasema Konde karibu kweli, kwani hana nyimbo nyingine jamani? Huyu anasema msianze visingizio, siku yenu iliharibika tangu mnyama kaanza kutangaza mashine zake. Huyo msanii kwani hamjui siku zote, mwacheni mtoto wa watu. Huyu anasema poor performance kwa kweli. Huyu anasema huyo Konde leo kala ndumu au vipi? Huo ni mtazamo wake of course. Huyu anasema mwambie atoe huo mwiko hapo nyuma. Huyu anasema Kimkaindo anasema kubalianeni basi na utopolo tujue au vipi? Huyu anasema hamo bangi nyingi, umenielewa vizuri. Huyu anasema Konde Boy komi namba uno ama namba 1 au vipi? So watu wengi wamemind kiukweli kwenye hii hapa posti ambayo ameiweka Baba Levo, lakini pia Harmonize ya kumwacha salama Baba Levo, na yeye pia ameweka hii hapa kupitia Insta story yake na kuchukua hiyo posti ambayo B Levo Bar fundi manyumba ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaiweka pia Insta story, kaandika makasiriko ya Baba Levo au vipi? So kama Baba Levo ana makasiriko kusema kwamba kuna msanii ametuharibia show yetu siku ya wananchi au vipi bana? So Harmonize ameyachukulia hayo kama ni makasiriko ya Baba Levo. Wewe tuambie vile ambavyo ulishuhudia performance ya Harmonize alivyoifanya siku ya jana, kilele cha siku ya wananchi, ulionaje kiupande wako? Lakini hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.